Mke mwingine ambaye haiko ule mwenye wako wewe, yaani hamtaendana, kwa sababu ulienda chukua sehemu ambayo sio ya kwako. Umeolewa na sehemu ambapo haiko kwenye ulitokea. Yaani ni kama mtu atakuwa mfupi kwa hali ya kawaida tu ya haraka haraka, ni kama vile mtu awe mfupi mwingine mrefu. Eski banaendana kimo? Ehe, ndo hiyo. Hamtaendana. Na ndio maana leo unakuta kwamba mie ule sisi hayakuwa na siku nyingi tu, mie nishachoka na bunyumba, sitaishi naye tena, nitarudia kwetu, ama mie tangu leo ninaishi na naisha mie naye. Nasikia? Na vingine na meza kwa sababu siwezi sema hapa. Unakuta vinaisha hivyo. Usifikirie eti kwamba havikufanyika. Tatizo ni kwamba mmoja iko mrefu mwingine iko mfupi. Abaendani kuko mwenye, yani unaenda kuolea, unaenda weka kitu ambacho hakikutoka pale. Hakitashika. Tunaelewa? Lakini kama mko pamoja, nyewe wote mko kimo kimoja, Mungu ndiye aliyewaweka vile, mtavumiliana usiku na mchana. Mkose, mupate, mnaendelea. Unasikia? Muwe batajiri, msiwe batajiri, kila mtu anarizika na mwenzake, kwa sababu mko kitu hiki kimoja. Na Mungu atakuhusisha na jambo hilo. Basi wewe kumbuka tu jambo hilo. Wewe unayemchukua mke wa mtu mwingine mkaenda kutembea kisha dash. Nilisikia leo msichana mdogo hapa mjini, maskini msichana mdogo ninamjua, na mcheza karata fulani akimnunulia nguo kubwa na nzuri na kadhalika, na kujaribu kumpata namna hiyo. Nabii anasema panya angefanya jambo kama hilo, hata hawezi kufikiriwa kuwa ni mwanadamu. Nabii anasema palikuwa na msichana alisikia historia mjini kwamba kulikuwa dada mmoja alikuwa natongozwa na kajamaa ka stari kamoja hivi kacheza karata, kacheza kamari. Sasa akaona hata huyu kwa kumpata nitamfanya haya, acha nimnunulie mazawadi nguo za kifahari. Hawalifanyi kwa wasere wetu wa ujumbe. Hakuna wasere wenye waliolewa na wapagani kwa sababu ya kuzawadiwa manguo na wapagani kule. Haikuanzia leo mu 58. Ile roho yenye ilifanya kazi kule, sawa, inakuja kutimia leo. Hawapo kwenye wenye walianguka kwa sababu ya kununuliwa manguo. Nabii anasema kijana mwenye anafanya vile haiko mwanadamu, ni panya, ni nyama. Hafai kuitwa mwanadamu. Tunasikia? Tunasoma Yehova Jireh, Yehova Jireh ya tarehe 3 mwezi wa 4 64. Yehova Jireh tarehe 3 mwezi wa 4 64, sehemu ya pili, 113 hadi 15. Naenda haraka haraka ili tumalize. Lakini tunaelewa, tumesema tunarudilia rudilia tu. 113 nabii anasema hivi: Na ndio maana wewe ukiwa sehemu yangu, sawa, utakuwa na roho yangu kwa sababu ilitoka wapi? Kwangu. Kwa hiyo roho iliyokuwa ndani ya Eva ndio roho ambayo ilikuwa ndani ya nani? Ya Adamu. Roho ambayo iko ndani ya bibi harusi leo kanisa ndio roho ambayo iko ndani ya nani? Ya Kristo. Sawa? Adamu na Hawa walikuwa ni roho yule yule. Biblia ilisema katika Mwanzo 1:27, kwa mfano wa Mungu. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Si ndio alifanya Adamu na mule mule mlikuwa roho wa nani? Wa kike. Sawa? Yote ilikuwa ni roho moja, lakini katika umbo hizi mbili tofauti. Utasikia Branham anaposema, subiri. Mungu ni roho. Mungu ni roho. We. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba, katika umbo la roho iliyokuwa ndani ya Mungu. Na Adamu alipaswa kuishughulikia ardhi kama vile tu Roho Mtakatifu anavyopaswa kuliongoza kanisa sasa. Na hata hivyo mtu hakuwa katika mwili. Na Branham kisha anarudia rudilia, yule Adamu wa kwanza hakukuwa katika mwili huu wa udongo, lakini alikuwa na mwili. Ile teofania ni mwili wa kibinadamu ambao hauna hisi tano, ndio Branham alisema. Hisi tano za kusikia njaa, sijui za kusikia hewa, hakukuwa nazo. Sawa? Na hata hivyo mtu hakuwa katika mwili, naye alikuwa vyote viwili, wa kiume na pia alikuwa wa kike, kwa sababu ni roho yule yule. Ndipo Mungu akamuumba mtu toka kwenye mavumbi ya ardhi na kumfanya katika umbo la mnyama. Uko naelewa? Eh? Mungu akaumba ile Mwanzo 2:7 ilikuwa ni umbo ya nini? Ya mnyama. Tunasikia? Nyoka alikuwa mnyama mwerevu kuliko wanyama wote aliowaumba Bwana Mungu wapi? Mshamba la Edeni. Nyama gani? Unasikia? Tutaenda polepole. Tutaifikia. Lakini huku ndoko tukielewa huku kule mbele kule haitaleta shida. Kwa sababu Branham aliongea na umaya revera hivi, akaanza muulizia maswala ya kuhusu uzao wa nyoka. Akasema sasa sikia. Akasema kama nyoka kweli alikuwa na uzao, si leo tungemuona, tungeona uzao wa nyoka? Kwa sababu wengi hivi wanajua kwamba nyoka ni ule, si ni kweli? Hata wafreba mingi mmesaji wanajua kwamba ule nyoka ni wa hivi. Eti kwamba alipolaaniwa akawa hivi. Hapana. Kwa sababu Branham alipoongea na ule revera akamwambia nyoka iko hapa hivi. Akamuuliza Branham uko wapi? Branham alikuwa hajui na yeye Branham ndio anasema. Wakati alikuwa anaongea na yule, alitamkwense, alitamshika Branham kwa mazungumzo yenye alikuwa anasema kuhusu uzao wa nyoka ule bwana. Hadi Branham akaanza omba kimoyomoyo, akaanza kumwambia Mungu, wewe ulisema kwamba tunapokuwa mbele za watu tusijiulize ulize tutasema nini. Sasa ona hii maswali ambayo ninaulizwa hapa, nitasema nini? Sawa? Ule revera akamwambia Branham, si hatufanye mizaa hapa, tunaongea maswala ya neno. Kama nyoka alikuwa Mnyama wa kutambaa hivi, tungeona uzao wake leo, kwa sababu unasema kwamba uzao wa nyoka unaendelea hadi leo. Sasa ule uzao wa nyoka uko wapi? Branham Muro akasema Mungu ni mjibu nini? Akasema mwambie uzao nyoka iko hapa. Sawa? Akamwambia nyoka iko hapa. Ule revera akamwambia iko wapi? Mbona hatumuoni, iko wapi? Branham tena akasema sasa wakati anauliza uliza Mungu, ye ule revera tena akasema eti huyu ndo nyoka huyu, naelewa sasa. Sasa si walikuwa naongea na wao wawili. Sasa nyoka alikuwa wapi? Tutafika yako. Mawazo yote ya Methodist yote tuiache, tufuate kile Branham alisema. Na ndio maana uzao wa nyoka uko mara hii mara mbili. Uzao wa nyoka wenye Branham alifunuliwa, aliambiliwa na Mungu, uko mara hii mara mbili. Uko uzao wa 58 huu ambao tulisoma hapa, sawa? Huu ambao tuliusoma huu. Na ndio hata madhehebu wengine wanajua, Wabatiste wanavijua kwamba Eva alizini na nani? Na nyoka. Hiyo wanajua kwamba nyoka alikuwa tu ni mnyama mwenye ujanja ujanja kama ile abatemu anachora hivi, akamdanganya, bakafikiri tunda ni tofaa. Na ndio venye alisema Branham hivyo hivyo mu 58. Lakini kufika mihuri saba ikageuka. Unasikia? Hatuyafika hapo, tutafika hapo. Hii ni utangulizi tu. Nabii hapa anasema kwamba ndipo Mungu akamuumba mtu toka kwenye mavumbi ya ardhi na kumfanya katika umbo la mnyama. Sawa? Alituambia juzi kwamba huu ni mwili ni uko sawa sawa na wanani? Na wanyama, wa imbwa, wa mbuzi. Si ni kweli? Ambapo sisi sasa sisi ni mnyama. Sisi ni mnyama. Tunajua. Sisi ni mamalia. Unajua mamalia, mamifere wanaonyonyesha. Kama gisi wanyama gisi wanakuwa wananyonyesha, ndio gisi wanadamu nao wanavyonyonyesha. Ni kitu hiki. Tous nous sommes les mammifères. Sie bote. Na hao ni wanyama wenye damu yenye joto. Nasi tuko katika mfano huo wa uhai wa mnyama. Na ndipo Mungu akachukua ubavu toka kwa Adamu, si nini? Mwanamke ni zautuka la mwanamume. Hakuwa hasa katika uumbaji wa asili. Yeye alichukua ubavu, aliutenganisha mwili, kisha akachukua roho ya kike kutoka kwa Adamu na kuiweka katika Hawa. Huyo hapo mwanamume na mwanamke. Tunaelewa? Tunaenda nafsi zilizo kifungoni. Nafsi zilizo kifungoni tarehe ya aya 30. Tutamalizia hapo kwa sababu ni ndefu. Au tutaruka. Nabii anasema hivi 35. Sasa hii nafsi zilizo kifungoni sasa. Nafsi zilizo kifungoni sasa. Sasa nafsi ya mtu si mwili wa mtu. Tunaelewa?
Naelewa.
Yaani kuko tofauti kati ya nafsi na mwili wa mwanadamu. Huu ambao tuko nao uko tofauti na nafsi. Maandiko haikusema kwamba mwili utendao dhambi ndio utahukumiwa. Nafsi. Sasa nabii anasema hivi, nafsi itendayo dhambi ndio itakayohukumiwa, na nafsi sio ndio mwili. Kuko tofauti kati ya mwili na nafsi. Nafsi ya mtu.
Si mwili wa mtu, ni nafsi. Naona? Nayo nafsi ni kitu ambacho ni dot, de, dot, dash. Ni tabia ya roho. Nasikia? Nafsi ni tabia ya roho. Ile ambayo inakupuse, inakusukuma wewe kufanya vitu. Ile ambayo inakuzunguka ndani ya moyo wako ndio nafsi. Wewe nitakuchapa pastor wewe. Wewe nitakuchapa. Nitakuchapa mafimbo eh. Toka hapo mbio. Alafu basi wakati tabia ya mtu, wakati aliposema sisi tumekufa, maandiko yanatuambia zaidi kwamba tumekufa na maisha yetu yamefichwa katika Mungu kwa Kristo, yakatiwa muhuri mle kwa Roho Mtakatifu. Naam, si kwamba mwili wako ulikufa, si roho yako iliyokufa. Tabia ya roho yako ndiyo iliyokufa. Naona? Tabia ambayo ni nafsi. Sisi tunakufa katika Kristo na kufufuka katika Kristo. Biblia anasema ni ile tabia yenye inazunguka roho yako ama nafsi yako. Ile tabia mbaya ile ndio yenye Mungu anatoaka. Unasikia? Na ndio maana alisema kupata roho mpya na moyo mpya, si kwamba eti Mungu anakuaga naweka ingine. Ni ile ile moya tu. Ni ile ile roho moya, lakini anatoa nini? Tabia, anageuza tabia, lakini roho ni ile ile. Ndio maana mtu alikuwa mzinzi, alikuwa mwenye dhambi na giza. Mungu anakuja kuondoa ile giza, anaweka tabia ya neno ndani ya ule mtu. Ile ile roho iko pale tu, lakini inapewa tabia nyingine mpya tofauti na ile ya zamani. Unasikia? Tunaruka tuko huko. Tunaenda hapa. Yeah. Anarudilia tu vile tulishasoma. Ngoja twende hapa sasa. Hapa nabii anasema hivi, 30, 40 anasema hivi. Basi hapakuwepo mtu wa kuilima nchi. Basi Mungu akamfanya mtu kutoka katika mavumbi ya nchi. Ndipo akatoa ubavuni mwake kitu kilichotokana na kingine, ubavu. Na kutokana na huo akamtenganisha mtu huyu aliyekuwa na asili mbili ambazo zilikuwa ni ya kike na ya kiume. Basi yeye akatoa ile ya kike, maana ilikuwa ni upendo. Ndipo akaiweka katika mtu aliyeitwa Hawa, ambaye Adamu alimuita Hawa. Unasikia? Ambaye alikuwa mkewe. Hapo ndipo upendo wake wa kawaida, upendo wa kibinadamu ulishikilia mkewe. Upendo wa fileo ndio ambao Adamu alikuwa nao na nani? Na Hawa. Hivyo ndivyo mtu anapaswa kuwa leo. Naye mwanamke amrudie mumewe. Mwanamume ya kiume, mwanamke ya kike. Na jinsi Mungu alitofautisha mwanamke jinsi alivyopewa roho ya kike na awe na roho yake ya kike, na mwanaume alivyopewa roho yake ya wanaume awe vile vile, kusiwe mchanganyiko. Lakini leo sasa shetani anadeforme watu. Mungu yuko na transforme, shetani yeye anadeforme. Unakuta kusha kwa bashoga, wanaume wanajiweka sawa banamuke, banamuke wanajiweka sawa banaume. Ni mapinduzi ya shetani. Shetani anadeforme watu. Alafu basi mnaona baada ya kumfanya mtu katika mfano wake mwenyewe, akawaumba mwanamume na mwanamke. Hapakuweko na mtu wa kulima nchi.
Ya Adamu ya kwanza ikaingia mumwili wa kibinadamu wa mnyama. Sawa? Na kwa hiyo akawa dot, yeye alikuwa ndiye mtu yule. Mtu huyu wa kibinadamu alikuwa jamii ya wanyama wanyonyeshao watoto. Unasikia Branham? Mnaona? Alikuwa mnyama. Kifaransa wanasema était la bête, mnyama. Si Biblia wanasema yule mnyama uliyemuona hivi na vile. Si ni kweli? Nami nikaona mnyama ambaye aliyetoka chini ya bahari, alikuwa na vichwa 10 na pembe 7 hivi na vile. Zile ni masembole ya Biblia. Ni mtu anakuaga, ni mtu, mnyama. Niliona mnyama hivi na vile. Nyama mu Biblia inawakilisha mtu, mwanadamu. Sawa? Jamii ya wanyama wanyonyeshao watoto. Mnaona? Wewe ndugu, angalia huko. Alikuwa mnyama. Yule mtu wa Mwanzo 2:7 alikuwa mnyama. Wewe grad, angalia huko. Lakini yeye akaiweka roho hii ya Mungu uhai ndani yake. Ndipo akamfanya katika msingi kwamba yeye angeweza kujichagulia. Alafu wakati huyu mtu sasa tunafikiri sisi ni kitu cha maana. Kumbukeni tu sisi ni kitu gani? Donge la mavumbi. Ekilikili eitete ndo umwili. Hivyo tu. Na kwa kuwa wewe ni mavumbi utarudi mavumbi. Ndio alimwambia. Kwa sababu wewe Adamu katika mwili nilikutoa kwenye udongo, na ndo maana sisi tunakufa leo. Tunarudia kule kwenye tulitoka, kwenye tulitengenezewa ili tukae hapa duniani. Lakini roho haikae pale kwenye kaburi, inatoka inaenda. Unasikia? Ukiona mtu anakufa hapotei. Ule udongo ule unarudia kwenye alitolewa. Roho kama ilikuwa ya dhambi inaenda kiwango cha 5. Kama ni kiwango alikuwa Mkristo wa kweli anaenda kiwango cha 6. Yaani ni ile nafsi ambayo Mungu zile nafsi ambazo zote zenye Mungu alizitengeneza tangu misingi ya ulimwengu haijawekwa, ndio ziko ndani ya watu leo. Yaani tunatembea hapa hivi kuko ambao wataishi milele na wenye watapotea ni nafsi zenye Mungu alizitengeneza kabla misingi ya ulimwengu haijawekwa. Nilikutoka mavumbini na ndo kwenye utarudia. Huu mwili ndo kwenye ulitoka. Huu ambao ulitengenezwa na gesi na chokaa na petroli na nuru ulimwengu na kila kitu. Vinarudia. Ndio maana unakuta ukienda chimba pale baada ya miaka ngapi, ukichimba kwenye mlizika mtu hautamuona. Aisha kuwa nini? Huu udongo. Anaweza rudia kwenye alitokea, kwenye aliumbwa, kwenye alitengenezewa, lakini roho iko sehemu nyingine. Sawa? Kwa hiyo mnapoona mtu huyu akitembea barabarani, anafikiri yeye ni mtu wa maana sana. Mnajua, na ana elimu kidogo na kadhalika. Kumbukeni ni donge la mavumbi ya Indiana. Hiyo tu. Basi mwanamke huyo aliyevalia kaptura huku anavuta sigara na kukosa adabu barabarani, akikatika katika kama kwamba nchi nzima ni mali yake, ni donge la mavumbi ya Indiana. Na hivyo ndivyo linavyorudia. Kwa hiyo wewe si kitu kikubwa sana kwanza, unaona? Kwa hiyo hiyo ni kweli. Hivyo ndivyo ulivyo. Lakini nafsi hiyo iliyo mle ndani, mnaona? Nafsi hiyo ndiyo Mungu anayotenda kazi nayo. Unasikia? Mungu aangalie mwili. Na ndio maana nafsi yako ukiichezea, usipoiweka, isipokuwa na neno, unapotea. Yaani watu leo watakuwa wanapotea na bakingali hai hapa. Kama tu anaweza kuifanya tabia hiyo, roho hiyo ikubaliane naye, basi tabia hiyo inakufa. Hiyo tabia pamoja na Dunia vinakufa. Tena mambo yaliyomo katika dunia yamekufa. Mnaona? Kwa sababu ukiipenda dunia ama mambo yaliyomo katika dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yako. Mnaona? Na mtu hana budi kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo tabia hii haina budi kufa, na tabia ya Mungu inakuja na kuishi ndani yako, naye Mungu ndiye kitu tu kilichopo ambacho hakikuanza wala hakiwezi kukoma. Tunaenda hapa tumalizie jumbe ya mwisho sasa, 122 kuchomoza kwa jua, paragrafu ya 122 hadi 123 tunamalizia hapo. Wakati Mungu alipomfanya bwana harusi wake wa kwanza, si ndo Adamu huyu? Si ndo alikuwa bwana harusi wa kwanza? Adamu. Yeye alimfanya bwana harusi kwanza, naye alikuwa mwanamume na mwanamke pia katika roho. Akamfanya katika mavumbi.